Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda tena asubuhi ya leo. Nawapenda watu wa Mungu. Nawapenda katika pendo la Kristo. Haleluya. Tunapenda kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Sisi kawaida yetu tunapenda kujifunza wakati bado hatujatoa. Tunapenda kupata neno la utangulizi wakati wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru mchungaji Bishop na wachungaji wengine kwa nafasi hii ya asubuhi ya kunipa kusema neno la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema kuhusu faida ya kutoa. Yaani umeshatoa alafu umeona faida gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi binafsi nimeona faida katika kutoa. Na kutoa, unapotoa, hebu toa ukiwa unamtolea Mungu. Usitoe kama unamtolea mwanadamu. Maana ukimtolea mwanadamu hautaona faida. Ukitoa kama unampa mtu hautaona faida. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema tunatoa kwa moyo. Tunatoa kwa moyo wa kupenda. Na sadaka ni moyo wa kupenda. Na tunapomtolea Mungu, sio kwamba Mungu hana, lakini sadaka ni kipimo kinachoonyesha kwamba unampenda Mungu kwa namna gani, au unampenda Mungu kiasi gani, au moyo wako umemwelekea Mungu kwa namna gani. Bwana asifiwe sana. Na wakati tunatoa, tatizo wakati mwingine sio kutoa. Tatizo ni kwamba ulichokitoa kimepata kibali kwa Mungu. Maana sadaka lazima ipate kibali. Ikipata kibali ndiposa Mungu ataibariki kile sadaka yako. Ndiposa Mungu ataonyesha matokeo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tumeona, hebu tusome kitabu cha Wafalme, Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza 17. Kuanzia mstari wa 8. Nisomee kama umepata. Neno la Bwana likanimjia kusema, ondoka uende Sarepta, ule mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Bwana asifiwe. Akasema basi, akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwambia, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwanamke aliyekuwa masikini ambao hana hata chochote, lakini Mtumishi wa Mungu Eliya, Mungu alimkusudia aende huko jangwani. Bwana asifiwe. Alipomkusudia aende jangwani, kumbe alimtumia mwanamke ambao ni maskini na ni mjane tena, hana chochote. Lakini mwanamke huyu alisema sina chochote, ninayo hii tu. Lakini kwa sababu alisikia sauti ya Mungu na Mungu alimkusudia mwanamke huyu atoe, alitoa na aliona mkono wa Bwana. Alitoa na katika kutoa aliona mafanikio, aliona kuzidishwa, aliona kwamba hajapungukiwa kwa sababu alitoa. Bwana asifiwe sana. Na mimi nasema asubuhi ya leo, utakapotoa, hebu toa kwa sababu hautapungukiwa. Na unapotoa, toa kwa moyo wa kupenda. Toa kwa sababu unayemtolea si masikini. Unayemtolea ni Mungu ambayo anasema ni jaribuni. Maana yake kama anasema ni jaribuni, maana yake yeye ni Mungu mwenye kujaza. Yeye ni Mungu mwenye uweza wa kutajirisha. Bwana asifiwe sana. Nimetangulia kusema kwamba Mungu si Mungu ambao sio kwamba hana, lakini moyo wako anataka moyo wako umwelekee yeye. Anataka moyo wako kwamba unampenda Mungu kiasi gani, umejiconnect kiasi gani wewe na Mungu. Ndio maana anasema nitolee. Bwana asifiwe sana. Na mwanamke huyu mjane hakuwa tena maskini. Huyu mwanamke hakuwa tena maskini kwa sababu alichokitoa kimepata kibali na kimezidishwa. Na aliona kuzidishwa, hakuona njaa mpaka mvua ilipokuwa imenyesha. Mwanamke huyu aliona mafanikio. Mwanamke huyu aliona kwamba Bwana mwenye fadhili amemfadhili. Bwana asifiwe sana. Hebu unapotoa, toa kwa sababu unayemtolea si Mungu wa hasara. Unayemtolea hawezi kusababisha hasara, anasababisha faida. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kitabu kingine cha Marko 12 kuanzia mstari wa 41. Huyu naye alikuwa ni maskini. Alikuwa ni maskini huyu. Marko 12 41. 41.
Katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu naye alikuwa ni maskini, lakini katika umaskini wake aliweka moyo wake kwa Mungu. Alitoa chochote alichokuwa nacho. Aliona kwamba nikitoa kwa Mungu, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu wa mazidisho, atanizidishia. Maana anasema alitia alicho nacho chote. Maana yake moyo wake alimkabidhi Mungu yeye peke yake. Bwana asifiwe. Lakini hawa matajiri walitoa mali iliyowazidi. Bwana asifiwe sana. Hebu mali iliyomzidi mtu, hicho ndicho alichotoa. Hakutoa alicho nacho, alitoa kilichomzidi. Yaani maana yake alijaza mahali ikazidi, akasema natoa hicho kilichozidi. Lakini huyu alitoa kile alicho nacho. Maana yake moyo wake, Biblia inasema palipo na hazina ndipo moyo wake ulipo. Kwa hiyo alitoa alicho nacho chote kwa Mungu, ndiposa moyo wake uko kwa Mungu. Maana yake hakuwa na tumaini lingine, hakuwa na matarajio nyingine. Alimtarajia Mungu kwamba anaweza kumfanyia njia pasipo na njia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapotoa, toa ukijua kwamba huyu ninayemtolea anaweza kufanya njia pasipo na njia, njia ikatokea mahali. Bwana asifiwe sana. Hebu andiko lingine ni andiko la Mwanzo Waibrania 11, alafu Tuangalie na Mwanzo, Waibrania 11 mstari wa 4, tuone kwamba Mungu alifanya nini hapa. Waibrania 11 mstari wa 4.
Waibrania 11:4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba alitoa kwa imani. Maana yake hata na wewe ukitoa kwa imani. Ndio maana Mungu anasema nijaribuni kama sintawafungulia. Unapokuwa unamjaribu Mungu, unamjaribu ukiwa unaamini kwamba Mungu atanizidisha. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu huyu alitoa kwa imani, na alipotoa kwa imani Mungu alitakabali ile sadaka yake. Na wakati anapotoa kwa imani, Mungu alipomtakabali sadaka yake akahesabiwa haki. Manake sadaka yako ikisha takabaliwa, manake Mungu akikubali sadaka yako, Mungu akipokea sadaka yako, anakuhesabia haki. Haki ni nini? Maana yake unapokuwa unaishi katika familia fulani, hata familia yako, nitolee tu familia yako, una haki ya kupokea chochote katika familia yako. Maanake huyu Habili alihesabiwa haki na Mungu kwamba anayo sehemu katika maisha yake, anayo sehemu katika nyumba ya Mungu, kwa sababu ametoa kwa imani. Na alipotoa Mungu alimkubalia na sadaka yake. Na wewe unapotoa unampa Mungu, Mungu atakuhesabia haki katika familia yake. Manake wewe tayari umeshakuwa mtoto wa Mungu. Manake ukishahesabiwa haki, maana yake umeshakuwa mtoto wa Mungu. Na ukishakuwa umekuwa mtoto wa Mungu, wewe si masikini tena. Bwana asifiwe sana. Wewe sio mtu unayesema sina, kwa sababu umeshakuwa na haki katika nyumba ya Mungu. Umeshakuwa haki katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambayo ana vitu vyote. Mungu wetu ni Mungu ambaye anasema nijaribuni. Kwa hiyo unapokuwa unamjaribu Mungu, unamjaribu Mungu na Mungu anakuona kwamba wewe ni mtu mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Sitaki nichukue muda nimalizie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4 mstari wa 4. Anasema matokeo yake huyu, anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona na za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Maana yake Habili kwanza Mungu alimkubali na ile sadaka yake aliyobeba. Lakini mstari wa 5 anasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Maana yake Kaini hakukubaliwa na Mungu kwa sababu alichokuwa amebeba akimtolea Mungu ni kitu ambacho Mungu hajakubali. Bwana asifiwe. Na tunaona mwisho wa Kaini ni kumuua ndugu yake. Manake sadaka ambayo Mungu hajaitakabali, lazima utaona kwamba yule aliyetoa mbona kama Mungu alimtakabali. Lazima utaona wivu, na ukishaona wivu, hii roho ya Kaini itakuingia. Na ndio maana nasema asubuhi ya leo, hebu jitahidi kutoa sadaka ambayo Mungu anaitakabali. Maana kama hujatoa ambacho Mungu alitakabali, utaona jirani, utasema mbona jirani alimtakabali, alafu roho ya wivu inaweza ikakuingia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo, hebu tutoe kile ambacho Mungu anakipenda, na tutoe kwa moyo wa kupenda, maana sadaka ni moyo wa kupenda. Lazima upende. Na sadaka ni kama unajiunganisha na Mungu, unajiunganisha na Mungu, unajiunganisha na pendo lake Mungu. Ni kwamba umeweka moyo wako kwa Mungu kwamba wewe ndiwe kila kitu kwangu, wewe ndio unayeweza kufanya njia, wewe ndio unaweza kutenda, wewe ndio unaweza kunisaidia katika biashara yangu. Bwana asifiwe. Natamani sana Mungu aingie kwenye biashara yako, Mungu aingie kwenye maeneo yako, kama alipoingia kwenye chombo cha Simoni Petro. Simoni akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, alafu anasema hatujapata kitu. Akasema twende ukatupe nyavu.
Maanake Yesu atakapoingia katika maisha yako, atakapoingia katika kazi yako, hautafanya tena kazi ya kuchosha, kwa sababu mwenye mamlaka ameshaingia kwenye maeneo yako, mwenye mamlaka ameshaingia kwenye kazi yako, mwenye mamlaka ameshaingia kwenye maeneo yako, na ameshaamuru kila kitu kiende katika utaratibu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba niishie hapo, nisichukue muda, nimkaribishe Bishop, alafu wale wenye kikumi waendelee kusogea huku mbele.